Nadhani kuna vitu ambavyo hata vingine anakushirikisha kama mshikaji wake. Kuna sometime anakwazwa. Yeye ni binadamu, si unaelewa? Kama mimi ndugu yake nilikwazwa tu na message ya matusi. Yeye sasa anakutana na vitu vingapi? Eh? Anakutana na challenge ngapi? Kwa hiyo mimi kama vile nilivyoiona ile iliniuma Jeni. Sawa, hiyo ni mwanzo mwanzo kabisa, hapo ndo usemaji unakolea nazi. Sawa. Iliniuma. Iliniuma sana. Lakini nilipokuja kuelewa nikasema okay, haya ndo mambo ya mtandao. Kwa sababu kwenye mtandao kuna kitu kimoja Jeni, umlipie mtu bando.
Kabisa.
Kila mtu anaweza kusema anachotaka. Sawa. Akujue, asikujue wewe Jeni, mtu anakusema tu. Yeye akakumbuka, Jeni, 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 hivyo hivyo hivyo. Ndio kama Hemedi, kwa sababu yule ni kioo cha jamii. Sawa. Taarifa yake anaposema au anapopost inaonekana duniani. Kwa kuna mtu tu amekaa tu Jeni bendo lake la 3000 ah, na unakutana nalo huko utajua mwenyewe.
Kwa nini 3,000 lakini?
Basi ndio tunamwekea jibu yake moja, eh? Kwa unakutana uko na balaa lako uko unapambana nalo. Kwa usipokuwa na ustahimilivu, sawa, utakumbana na watu wengi sana. Sio, unaelewa? Hata mimi mwenyewe maana ningekuwa na uwezo hivyo kuanza kujibu kila meseji, kuna mtu tu meseji tu anakutumia tu anakutukana. Wewe nini wewe, una nini wewe hivi na hivi. Ah, unakumbuka kala. Okay fine, huwezi kumzuia kila mtu kuongea. Najua kuna kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza Jeni, sawa. Ukiona unasemwa basi jua kabisa wewe tayari ushavuka. Lakini ukiona usemwi Jeni hujavuka.
Kazi yako haijaonekana bado.
Haijaonekana. Lakini unapokuta bwana Mungu, yule Mungu, yule mtu wake msemaji, mtu wake msemaji wapi hivi na hivi. Maana ukaiona huyo. Sawa. Maana kama kaiona atashare kwa mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo unazidi kuonekana na unazidi kwenda. Si unaelewa? Kikubwa unatakiwa tu mstahimilivu. Unatakiwa uwe na moyo. Kwa sababu kuna maneno mengine ya karaha yanaweza tu mtu tu from nowhere tu akakuharibia mudi, lakini unatakiwa uwe na nini? Na moyo. Yaani chukua Jeni, moyo ambalo kwa yani moyo aliokuwa nao usemaji. Hey, hapana. Hapana kwa kweli.
Mukhtar, natamani kusikia kwa sababu wewe mara nyingi umekuwa ukikaa na mama. Na najua mama zetu kidogo mioyo yao unajua kuna muda ni wajasiri sana, lakini kuna muda inafika hatua anasema sasa mbona kama mwanangu anaandamwa sana. Haija kutokea hali kama mama akwambia Mukhtar njoo tujadili hili jambo. Mbona sasa kama kakako amekaliwa kooni sana?
Kwanza kitu ambacho unatakiwa ukijue, sisemi kwa sababu sisi wote tunapendwa, lakini yule ni kipenzi. Yaani ukizungumzia kipenzi kwanza, yaani nakupa hiyo za ndani kabisa hiyo. Yule ni kipenzi. Sawa, cha Mama Mu. Sawa. Kwa hiyo anachokifanya Hemedi, huwezi amini, Mama Mu anafanya kipindi huaga anamtumia mwanae message. Bwana sasa hivi bwana, kama una haina haja ya kuongea na watu, acha kwanza, pumzika kwanza kidogo mwanangu. Yaani sometimes anatoa maelekezo yule, kwa sababu ni kipenzi, anaweza kaa anafuata maelekezo ya mama yake, kwa sababu mama yake ni mtu ambaye anamfikiria sana Hemedi. Leo hii huwezi amini, Simba ikifungwa mama yake leo ina pressure inapanda. Chukua hizo za ndani.
Utaongea nini mwanangu leo?
Yaani anajiuliza hivi mwanangu yaani mwanangu ameandamwa. Mpaka anambia kwani mama vipi yule kazi yake hamna. Mwanangu hivi, mwanangu vile. Kwa ni kitu ambacho ana support kubwa sana na mama yake. Tukitoa sisi ndugu yake, mama yake ana support kubwa sana na mama yake amekuwa ni mama ambaye anamuongoza pia. Amwachi. Sisi kufichi mama yetu nyeusi nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Hata mimi kuna muda nikienda wrong kwenye interview zangu ananiambia bwana, hichi sio kizuri. Hufai kwa sababu ukifanya hivi unaweza ukafanya ukatengeneza madhara mengine makubwa. Sawa, baki hapa. Mama yetu sasa amekuwa kama vile monitor. Yaani tukitoa tu kulelewa hata kwenye haya mambo yetu ya mipira ya kujulikana bado tupo chini yake. Yeah.
Ukaona semaji anafaidi ukasema na mimi nadumbukia huku. Mukhtar kuwepo ujue huku wewe. Wewe ushabiki umeanza lini kwanza?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Najua kila kitu kinaenda na muda. Kila kitu Jeni kinaenda na nafasi, sawa. Mimi nilikuwa shabiki lakini sikuwahi kupata nafasi. Si unanielewa eh? Leo hii Jeni, mimi ninavyokuona kuna watu wewe hawezi kukufikia. Si unaelewa Jeni? Yaani kuna mtu ashatengeneza classic ya Jeni. Ile ni VVIP. Si unaelewa? Mimi kwa sababu nimekuzoea Jeni, ndio maana sasa hivi tumekaa hapa tunapiga story. Si unaelewa eh? Familia. Maana hapo wenyewe familia imeunganishwa na mtu. Si unaelewa? Lakini from nowhere mimi Jeni ningesikia tu Jeni, Jeni, anayoje Jeni bwana, ingekuwa hivyo. Lakini kwa sababu kuna ule mtu ambaye mimi alinishika mkono, mdogo wangu naweza, twende. Sawa?
Ongea, unaweza, una kipaji. Kwa sababu kabla hata mimi ya kuanza kupata nafasi ya kuongea, yeye mwenyewe alinipitia. Si unaelewa? Kwa sababu unajua mimi leo nikikosea, sio kama nimekosea mimi, kakosea na nani? Na Ahmed. Si unaelewa eh? Kwa mimi kabla ya kuingia kwenye hii tasnia, kwanza nilienda kwanza, bwana kaka mimi naona na kipaji. Sasa hivi ni wakati wangu, naweza nikaonesha kipaji ambacho nacho kwa uchache Jeni. Na kweli alhamdulillah, sasa hivi na mimi ni mtu ambaye katika watu ambao nikikaa naweza nikakuchambulia mpira, nikikaa naweza tukapiga story ambayo wewe mwenyewe ikakuingia akilini. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa baraka ambazo nimepata. Mimi ni Simba kitambo. Kikubwa tu ni nafasi. Najua leo hii watu wengi ni Simba, sema nafasi. Unaelewa? Kuna ile nafasi. Najua kukua unaweza kuongea ni kipawa, alafu kuna nafasi. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa kipawa, alafu nikabarikiwa na nafasi. Ndio hii ambayo natumia hapa sasa hivi.
Unatamba na Simba yako.
Mimi natamba na Simba yangu, ifungwe, ishinde, kwenye jua, kwenye mvua, tupo nayo na tutaendelea kuwa nayo. Kwa sababu leo hii tu nikwambie kitu kimoja Jeni, sawa? Tumesajili makocha ngapi?
Waliopita Simba? Simba wamepita wengi.
Lakini mashabiki bado tupo. Si unanielewa eh? Kwa hiyo mimi nachoona kitu kimoja, uongozi upo na utaondoka, lakini shabiki atakuwepo. Kwa hiyo mimi ni shabiki ambaye kwenye jua nipo nalo. Wakati wa furaha mbona nilikuwa nachekelea mimi Jeni? Hata hapo enzi hizo sijapata kipaza, lakini nilikuwa nafurahi eh. Mtu amekula chuma tano, tumechukua kombe la yaani nitafurahi tu, yani hapo Simba ni buru buru buru. Mbona nilikuwa nafurahi eh? Lakini sasa hivi kwa sababu Simba inafanya vibaya, mimi mwanzo ulikuwa unavyofurahi na sasa hivi uwe nao vile vile, hakuna kuiacha. Unamwachia nani? Yaani ukiwa shabiki wa Simba sawa sawa kama vile upo kwenye dini yako, hakuna kuama. Itakuua, tutarudi tena uwanjani, tutaisema kwa sababu kuisema tutaisema tu. Ifanye vizuri tutaisema, ifanye vibaya tutaisema, kwa sababu ndo Simba yetu. Sawa. Mimi ni mwana ni shabiki, nanunua jezi, sawa, nenda uwanjani, maana mimi nachangia mapato. Kwa hiyo pale kitu ambacho naona kabisa sikielewi nitakisema. Ah, bwana hichi bwana hichi bwana viongozi wangu turekebishe kidogo, sio vizuri hivi. Kwa hiyo uongozi nao unajua, kwa sababu sasa hivi mpira uchezwi chumbani. Ni tu nikwambie kitu kimoja Jeni, sawa. Zamani ilikuwa hamna huu munkari wa sasa hivi. Sawa, we ni mtangazaji unajua. Zamani hata kumfuata shabiki hivi ilikuwa hakuna. Au uongo? Zamani ulikuwa mnadili tuna wale watu top and top. Au uongo baadhi ninazungumza. Lakini sasa hivi unakuta mtu anauchambua mpira kama yeye ni mtangazaji mpira. Yaani mtu anamchambua Mpanzu mpaka unachanganyikiwa. Yaani kama vile Mpanzu yule kaenda kumtoa mwenyewe huko Ulaya. Si unaelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kuna utofauti. Sasa hivi ukikosa kuangalia mpira kwenye TV, unaangalia zako uwanjani. Umekosa kuangalia uwanjani, unakula zako kwenye kiganja. Maisha yamerahisishwa. Ndio maana sasa hivi mtu kuizungumzia Simba, mtu hata ukimkurupusha tu asubuhi, mtu ambaye anaipenda Simba anaizungumzia kwa sababu yuko wapi? Na anaifuatilia hata kama hayupo kwenye TV, haendi uwanjani, kwenye simu yake anaimaliza. Sasa wewe unategemea nini hapo Jeni?
Mukhtar, maneno unayo.
Ah, mimi natema cheche. Ndio maana nikwambia bahati nilikuwa sijapata ile fursa.
Kipaza unacho sasa hivi.
Na flow Jeni, na flow Jeni.
Ogelea Kishaitv hapa.
Nakwambiaje? Mimi na flow Jeni. Sawa. Kwa sababu tu nikwambia kitu kimoja Jeni. Sawa. Najua Simba ni platform kubwa ndio maana inazungumziwa. Sawa. Leo hii watu wanapata majina kwa sababu ya Simba. Simba hii ambayo watu tunaiona hii ambayo inakaa hapa kwenye logo, ile Simba watu wanapata maisha kutumia Simba. Sawa. Kwa kile kitu lazima ukiheshimu kwa namna yoyote ile. Yaani kwa namna yoyote lazima ukiheshimu. Sawa. Kwa sababu leo hii, sawa, bila kuizungumzia Simba wewe nani atakujua?